Hivi mume wangu, umefurahi sana mwanao Dona kuchaguliwa na mtoto wa mfalme?
Kwa nini sifurahi mke wangu na wakati mtoto wetu amechaguliwa kuwa malkia wa kijiji cha Muhonda?
Basi nilikuwa nataka tu nijue kama umefurahi mwanao kuchaguliwa, malkia wa kijiji hiki cha Muhonda.
Kwa hiyo ina maana mke wangu wewe hujafurahi?
Nimefurahi, ila iko siku utajua furaha yangu iko wapi.
Aise, yaani nisifurahi mwanangu kachaguliwa kuwa malkia wa kijiji cha Muhonda? Kweli nimeamini hii ni shida.
Hey, Dona rafiki yangu, karibu.
Safi za kaya
sana. Karibu kiti rafiki yangu.
Asante.
Karibu. Karibu rafiki yangu.
Asante Zamda, mbona leo umepooza?
Ah, mimi siku mbili hizi mafua yananisumbua rafiki yangu, sina hata amani.
Ndio maana sijakuona, nikasema ngoja niende nikamuone Zamda.
Asante rafiki yangu kwa kuja kunitembelea. Hivi Dona, kwa nini mamako siku ile hakufurahia swala la wewe kuchaguliwa na mtoto wa mfalme?
Zamda, mbona mimi nimemwona mamangu amefurahia na nimemwona tu yuko sawa.
Dona, ni kitu gani ambacho hujakiona? Maana hata tambiko alishindwa kutamkia wewe pamoja na mtoto wa mfalme.
Zamda, mbona mimi namuona mamangu yuko sawa na wala sijaona tofauti yoyote.
Sawa rafiki yangu, kama hujalitambua hilo, ila ipo siku utakuja kuona mama yako hakufurahia swala la wewe kuchaguliwa na mtoto wa mfalme.
Ah, Dona.
Niambie Kado.
Hivi wewe Dona, ngoja nikuulize swali. Hivi wewe unajiona ni mzuri sana kuchaguliwa malkia wa kijiji hiki cha Muhonda eh?
Hapana Kado, mimi nimejikuta tu nachaguliwa na sio kama mimi nimetaka nichaguliwe.
Sasa kama ukutaka kuchaguliwa, kipi kilichokuleta kwenye uchaguzi wa mtoto wa mfalme?
Na ndio maana mimi nikakaa mbali kwa sababu sikutaka mimi nichaguliwe.
Eti malkia.
Ya malkia utakuwa wewe? Mbona kwa malkia tutaandamana kwenye hiki kijiji? Unajikuta wewe mzuri kuliko mabinti wote hapa kijijini. Sasa sikiliza, tutakuonesha.
Sawa.
Mke wangu, hii ndio wiki ya sherehe ya mtoto wetu, kumkabidhi mtoto wa mfalme mke wake.
Sawa. Kwa hiyo wewe umejiandaje kwenye hiyo shughuli ya mwanao?
Mimi nimejiandaa sana mke wangu. Nimejiandaa ng'ombe wawili na pia nimejiandaa kondoo wawili walionona kuchinja kwa sababu ya sherehe ya mtoto wangu. Sawa mke wangu. Sijui wewe mwenzangu umejiandaaje?
Na mimi nimejiandaa vizuri tu, ila sio kila ninavyojiandaa basi na wewe ujue.
Mke wangu, mbona kama huna furaha na jambo hili?
Mimi nina furaha zaidi yako, na sio kila nitakachokiandaa katika shughuli ya mwanao basi na wewe ukijua.
Basi sawa, mimi nitakuwa nimefurahi sana siku hiyo, na hiyo sherehe itakuwa kubwa sana.
Tana.
Sibo, mbona dadako siku hizi analinga sana, anasema kwamba yeye ndo malkia wa Muhonda na hakuna binti mzuri zaidi yake katika hiki kijiji.
Katika wanawake wazuri kwenye hichi kijiji, yeye ndo anajiona mzuri. Kuna wanawake wazuri sana na tumewaona leo hii wako wapi?
Yote tisa, umesikia anavyosema? Anasema kwamba siku ya mtoto uchaguzi wa mtoto wa mfalme ujipodoa sana ukitegemea utachaguliwa, lakini ukuchaguliwa.
Kwa hiyo ndo anavyosema hivyo eh?
Dawa yake inachemka. Namwendea huko huko nyumbani. Niachie mie hilo swala.
Aya, sawa, kwa heri. Kado, Manyaki, nimekutana na Sibo, nimewachonganisha mbaya na yule dada yake. Kwa moto aliondoka nao hapa Sibo, mbona kule kwao kimewaka?
We.
Safi sana rafiki yangu, tena nakupatia hongera. Haiwezekani kijiji kizima akaonekana binti mzuri peke yake wakati na wengine tupo.
Ni kweli kabisa Nyanzobe. Haiwezekani. Yeye ni nani mpaka aje kuchaguliwa yeye kuolewa na mtoto wa mfalme? Mabinti tupo hapa kijijini wengi, tumejazana, wazuri, tuna mionekano. Aje kuolewa yeye mtoto ambaye ni haramu tu katika ile familia. Lazima tuhakikishe tunaharibu mipango yao yote. Hawezi kuolewa. Au mnasemaje?
Hey.
Dona! We Dona! Dona!
Hey!
Hivi wewe unajiona nani wewe? Unajiona mzuri sana, si ndio? Umekutana na Janzobe umemwambia nini? Umemwambia kuwa nilijipodoa sana siku ya uchaguzi wa malkia, si ndio? Ili nichaguliwe kuwa malkia eh?
Sibo mdogo wangu, katika hilo hakuna hata moja nililoliongea. Na una uhakika gani kama mimi nimeongea? Mbona unapenda kusikiza maneno ya watu Sibo?
Hapo wewe unajiona wewe mbona kiburi sana wewe?
Sibo,
Mbona kiburi?
Dona, Dona, wewe utakuja kuniumizia mwanangu.
Mama, mimi sijampiga Sibo. Yeye ndiye alonipiga, alafu leo unanichangia mama.
Sikiliza wewe. Naona unamfuatilia sana mwanangu. Unaingia huo malkia wako, si ndio eh? Na tutaona mwaka huu malkia wako atakao kupeleka.
Mama, mimi sina ninacholingia na wala silingii malkia wangu. Ila sijui kosa langu nini. Mpaka nachukiwa na kijiji kizima. Kosa langu nini mimi?
Ipo siku nitakuchemshia maji ya moto nikuunguze hiyo sura yako unaolingia nayo Dona. Dona, ondoka kwenye maisha yangu. Ondoka kwetu. Nakuchukia, ondoka. Sikupendi.
Sawa, ipo siku ataisha.
Dona, nimekuita hapa, naomba unisikilize kwa makini. Kesho ndiyo shughuli yako. Hivyo basi, sihitaji ufike katika eneo la tukio. Endapo utafika, kitakachokukuta utakuja kujuta katika maisha yako. Niondokee hapa.
Sawa mama.
Kwa uzuri gani uliokuwa nao wewe mpaka uchaguliwe wewe ashindwe kuchaguliwa mwanangu? Eh? Yaani mwanangu ashindwe kuolewa eti kwa sababu yako wewe. Mwanangu mzuri. Kwa uzuri gani aliokuwa nao mpaka mimi mwanangu ashindwe kuolewa?
Zakaya!
Tana!
Zakaya!
Tana!
Asanteni sana. Leo ni siku ya furaha katika himaya hii kubwa tu. Pale tu mwanangu Kigobora, mfalme mtarajiwa, kupata malkia. Ni furaha kubwa sana. Kila mmoja wenu ameona na amehakikisha Kigobora sasa ana malkia. Na hivi sasa nafanya mpango wa kumvisha joho mwanangu awe mfalme kamili wa hii himaya. Zakaya!
Tana!
Zakaya!
Tana!
Au sio Kivere mwenzangu?
Hata mimi pia nina furaha sana mwanangu kuchaguliwa kuwa malkia wa himaya hii ya Muhonda. Na pia kuwa mke wa mfalme mtarajiwa.
Safi sana.
Hata mimi nina furaha sana sana kupata malkia katika himaya hii. Na uzuri zaidi ni mkwe wangu. Raha iliyoje. Au unasemaje Kivere mwenzangu?
Mimi kiukweli sina furaha sana kwenye hii siku ya leo.
Maana binti yangu amenitia aibu sana. Amesema kwamba hawezi kuolewa na mtoto wa mfalme. Hivi nyie hamshangai kuto kumuona hapa? Amesema achague binti mwingine.
Kwa nini akatae na kuna shida gani?
Kiukweli hata mimi sielewi. Alichosema hahitaji kuolewa na mtoto wa mfalme.
Mimi nafikiri hata mimi sijaona tatizo hapo. Lakini mwenye maamuzi hayo ni mwanangu huyu Kigobora.
Kivile mwenzangu, hata mimi nashangaa. Mpaka inafika jana jioni binti yangu hajaonyesha kutokuridhika. Nashangaa ni kwa nini imetokea haya.
Kwa hiyo haya ninayoyazungumza hapa hamuamini au? Mnaona mimi nimetunga? Haya, huyo malkia yuko wapi? Mimi ninachoona mfalme achague binti mwingine.
Hakuna jinsi Kigobora mwanangu. Chagua mwanamke mwingine.
Baba, mimi binafsi sijaona binti yoyote hapa zaidi ya Dona. Naomba aletwe hapa aongee mwenyewe, kwa kuwa hayuko tayari aolewe na mimi, ndipo nitachagua binti mwingine hapa.
Ina maana mwana wa mfalme, hujaona mabinti wote hapa kwenye ngome hii? Mbona mwanangu Sibo huyo hapo anakufaa?
Hapana, sijaona yoyote hapa, si Sibo wala binti yoyote hapa. Ninachohitaji aletwe hapa Dona. Dona ndio chaguo langu.
Sasa natoa maamuzi. Natoa maamuzi. Mwendesha na macho, kamlete malkia mara moja hapa.